Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji popote ulipo, hujambo? Natumai umeshinda vyema. Karibu kwenye taarifa za KTN leo Jumapili. Mimi ni Isha Chizuga. Bila shaka na habari wenzangu kwa sasa kwa mbioni kuhakikisha kwamba kwa muda nusu saa kuanzia sasa utaweza kupokea taarifa zetu kwa njia ya ukamilifu. Lakini kwanza na kudokezea tu taarifa ambazo wanahabari wenzangu kwa sasa wanazifuatilia.
Ni kama driver alisinzia kidogo, kwa sababu ukiangalia hii scene ya accident hakuna ushahidi kwamba driver alijaribu kukanyaga brakes.
Ajali za barabarani zinaendelea kuwapokonya Wakenya wengi maisha yao. Kwenye ajali ya mapema hii leo, watu watano wamefariki baada ya kuhusika katika ajali mbaya iliyotokea katika eneo la Sobea karibu na mji wa Nakuru kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret.
The acknowledgement slip digitals do not correspond to those in NCC current.
Je, yumo kwenye kinyang'anyiro cha useneta wa Makueni au la? Hatma ya Kethi Kilonzo iwapo ataruhusiwa kuwania wadhifa wa useneta kaunti ya Makueni itajulikana hapo kesho.
Wewe ni Mkenya kabisa.
Hili ni burudani tosha linalotoka kwenye ala hii ya muziki. Kwa John Kibe, Wandindi hii ndiyo ya kujikimu kimaisha.
Ni siasa za mapambano na mapinduzi ambazo zilitulazimisha tukuje katika uga huu wa Kamukunji.
Ni uwanja unaotambulika katika historia ya ukombozi wa taifa la Kenya, uwanja wa Kamukunji ambao kwa sasa uko katika hali tofauti na ulivyokuwa miaka iliyopita. Je, siku hii ya Sabasaba bado ina umuhimu wote kwa Wakenya?
Add his height to the advantages that Gor Mahia is trying to utilize. This one is in the net. It's David Owino.
Gor Mahia iliingia pwani na mahanja mengi huku ikitawala uga wa Mbaraki na kuteka nyara na mashabiki wao waliovaa rangi ya kijani kibichi. Ushindi wa Gor Mahia umepeleka Kogalo kifua mbele dhidi ya Bandari kwenye jedwali la ligi kuu. Bila shaka itakuwa ni taarifa ambazo zimekamilika kwa muda usiokuwa mrefu, lakini moja kwa moja na kupeleka hadi katika afisi zetu kuu za matangazo. Hassan Juma, kama desturi, kila siku ya Jumapili tuko na Utesi Ugani ambao kwa desturi inaanza leo kuanzia mwendo wa saa 12 hadi saa 1. Je, umetuandalia nini hii leo?
Mpenzi mtazamaji, karibu kwa makala ya kila wikendi ya siku ya Jumapili, Utesi Ugani. Hii leo kando na Gor Mahia kutamba kule mjini Mombasa na FC Leopards kushamiri katika uga wa Kasarani, tutaangazia pia makala ya leo ambapo ni ya raga ya timu ya wachezaji 15 kila upande. Utakumbuka kwamba timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande imekuwa ikishamiri sana duniani, na sasa timu hii ya wachezaji 15 inajaribu kuiga mtindo huo. Wamesafiri kuelekea Antananarivo, Madagascar, katika dimba la barani, na matarajio ni kwamba timu hii itaendelea pengine kuandikisha matokeo mema. Je, changamoto zimekuwa zipi na suluhu pia ni ipi? Haya hapo makala yako ya wachezaji 7, kunradhi, wachezaji 15 kila upande tulioandaa hapo awali.
Baada ya timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande kurejea nyumbani kutoka Moscow, mashabiki wa raga humu nchini wamebadili wito na sasa timu ya raga ya wachezaji 15 kila upande wanarejea uwanjani, huku kibarua chao kikuu kikiwa ni kushiriki katika michuano ya kutafuta ubingwa wa mabara mjini Madagascar utakaoandaliwa ugani Mahamasina, Antananarivo kati ya tarehe 10 na 14 mwezi huu. Kenya ina kibarua si haba, kwani ina wajibu wa kutopoteza alama hata moja, ndiposa wasiteremke kutoka kwenye daraja la kwanza mwaka huu, kwani ubingwa wa mwaka ujao utatumika kuchagua timu zitakazoshiriki katika bingwa la dunia utakaoandaliwa mwaka wa 2015.
This time we began our trainings early. We began all our program, 15th training program early. And as you've seen, we also tried to demarcate the difference between the 15s and the 7s.
Upinzani wa Kenya na Uganda utadhihirika tena Jumatano ya tarehe 10 pale ambapo Kenya itatimuana kivumbi na Uganda katika nusu fainali ya kwanza. Hii itakuwa ni mechi ya tatu kati ya timu hizi mbili chini ya mwezi mmoja, huku Kenya ikitaraji kutawala mechi hii.
Timu ya Kenya wachezaji 15 watanufaika na kupata huduma za baadhi ya wachezaji wa timu ya wachezaji 7 kila upande.
Our advantage was that we started very early in the year, about January, we were training already. So over time, we've gone to blend as a team. We gel very well, actually.
As early as 5 a.m., we do our conditioning, that is from 5 to 7:30 in the morning. With the reason that we believe when you do an early training program, there's less distraction.
Timu ya raga kwa wachezaji 15 kila upande nchini wana kibarua si haba kuhakikisha wanajiunga na wenzao wa wachezaji 7 kila upande kuinua bendera ya Kenya katika michuano tofauti ulimwenguni, huku washikadau wote husika wakijitolea kusaidia timu hii ili kuboresha ubabe wao katika safu ya raga. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Naam, shukran sana Sajuma kwa taarifa. Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, hapa studioni niko naye afisa wa mawasiliano kutoka muungano wa rugby hapa nchini Bwana Mike Kwambo. Karibu katika studio zetu. Na moja kwa moja, kwanza hongera kwa timu ya Kenya, wachezaji 7 kila upande wamefanya vizuri, ingawa hawakufanya vyema sana kama tulivyotarajia, lakini vile vile ni kazi nzuri wamefanya.
Asante.
Je, iweje kwamba timu ya wachezaji 7 kila upande inafanya vyema zaidi kushinda timu ya wachezaji 15 kila upande katika mchezo wa raga?
Hii ni sababu ya ufadhili. Unajua ni rahisi kupata ufadhili kwa timu ya raga saba kuliko ile timu nyingine, sababu hata ukiangalia watu ambao wanacheza timu ya raga saba ni watu saba kila upande. Hii nyingine ni 15 aside, kwa hivyo unakuta gharama zinaongezeka. Kwa hivyo wafadhili wamekuwa wakienda kwa raga saba, lakini sasa hii tunaangazia pia timu ya 15 aside.
Je, pengine hiyo inachangia kwamba matokeo ya timu ya wachezaji raga 15 kila upande haifanyi vyema kushinda wachezaji 7 kila upande?
Timu ya 15 kila upande wanafanya vyema, ni venye huwa hawapati nafasi ya kucheza jinsi timu ya raga saba inavyocheza, sababu nimesema tena kuhusu mambo ya gharama. Wakipata nafasi wanaweza hata panda zaidi. Hivi karibuni, hivi juzi walikuwa Uganda, tulicheza Elgon Cup na timu ya Uganda, tulinyakua.
Naam.
Mwaka wa 2011 walikuwa mabingwa wa Afrika. Kwa hivyo kuna matumaini kwa timu ya 15 kila upande.
Naam. Je, changamoto ni zipi ambazo zinakabili timu hii ya raga hapa nchini? Kwani sisi tukitizama kutoka majumbani mwetu ama katika uwanja wakicheza tunasherehekea tu, lakini bila shaka najua kuna changamoto mbalimbali. Je, miongoni mwa changamoto hizo ni zipi?
Wengi wao unajua si wachezaji wa kulipwa. Watu hapa ni wanafunzi, kuna wengine ambao wako na makazi, kuna wenye wanatafuta kazi.
Naam.
Kwa hivyo hata tu kuwakusanya ili wakuje wakafanya mazoezi inakuwa ni shida.
Naam.
Hapo tunashukuru sana wale wafadhili ambao wametusaidia, watu kama vile Kenya Airways, kama vile Migaa, kwa ile kazi ambao wamefanya kwa kurahisisha hii kazi.
Naam. Naam. Na kuna swala la talanta. Kuna vijana wengi kule nje ambao pengine wangetaka kujiunga na timu ya raga ya taifa, pengine wachezaji 7 ama 15. Je, wanatakana wafanye nini ndio pengine wao siku moja waweze kujiunga na timu hizi maarufu?
Okay, muungano wa raga wa Kenya hivi sasa inapeleka mchezo wa raga mashinani. Tumeanzisha vitu ambavyo vinaitwa development centers, ziko tano. Hizo sasa zitakuwa zinaangazia ile talanta ambayo iko katika hizo regions. Kwa mfano kuna Rift Valley, Western, Coast, Nyanza na Central Region. Hiyo ni moja. Cha pili tena ni kwa wakati huu hata ligi kuu yetu imeenea kabisa.
Naam.
Tunaicheza pande zote za nchi, kwa hivyo tunavutia watu kucheza. Swali uliniuliza ni watu wafanyeje?
Naam.
Wazidi tu kucheza, tutakuja tutaona, na talanta ukiona bahati utasonga hadi huko juu. Kwa mfano kuna kijana wa Western Bulls anaitwa Davis Chenge, hakuwa anajulikana mwaka uliopita, amechezea timu ya raga saba kila upande mwaka huu.
Naam. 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 Na kuna swala la raga kwa wanawake. Wamelalamika sana kwamba hawapatiwi mkazo na msisimko kama vile ilivyopatiana katika raga ya wanaume. Je, madai hayo yana ukweli wowote?
Itakuwa vigumu kudhibitisha kama kuna ukweli.
Naam.
Jinsi naweza sema kwamba ndio kuna timu ya raga, ya wanawake.
Naam.
Huwa wanacheza na timu ya Uganda katika mechi za Elgon Cup. Huwa pia wanashiriki katika mechi za kimataifa kama vile Dubai International Sevens. Mwaka jana walicheza katika michuano ya kuwania kombe bingwa duniani, lakini walikosa kufuzu.
Naam.
Raga ya wanawake ni kitu kipya Kilianzishwa mwaka wa 2004 na bado inakita mizizi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo malalamishi ndio yatakuwa, lakini sisi kama Kenya Rugby Union tunaeneza pia mechi za wanawake.
Naam.
Ndio.
Je, masuala ya ufadhili, wanafadhiliwa sawa sawa?
Hakuna ufadhili upande wa raga ya wanawake na tuko katika harakati za kutafuta wafadhili tukiongea sasa hivi.
Aha. Naam. Je, kuna pengine ndoto pengine inaweza kufika ya Wakenya ama timu ya Kenya raga kuwahi kushinda kombe la dunia katika siku za usoni?
Ndio, ni ndoto na tungependa Wakenya waamini chochote chawezekana. Mwaka wa 2009 timu ya raga saba ilienda Dubai katika michezo ya World Cup, wakafika nusu fainali, wakarudia tena hivyo hivi majuzi.
Naam.
Kwa hivyo chochote chawezekana.
Je, ni mikakati ipi mmeweka kuhakikisha kwamba pengine ndoto hiyo inafikiwa?
Okay, pande zote mbili, pande ya raga saba na pande ya 15 side. Wacha nianze na raga saba kwanza.
Naam.
Kuna ufadhili ambao tulipata kutoka Kenya Airways ambayo inasaidia sana. Unakuta sasa vijana wanashughulikiwa. Kuna kocha wa tactics na kuna kocha ambaye anahakikisha wako sawa kimwili.
Naam.
Pia unakuta vijana wanapata kitu kidogo in terms of allowances. Ingawa hailinganishwi na yale ya mataifa kama vile New Zealand, France kwa mfano, lakini hiyo ni a step in that direction na tunaendelea hivyo. Tunataka kuvutia wafadhili wengine waje watusaidie.
Naam.
Upande wa raga ya watu 15 kila upande, juzi juzi tumempata mfadhili mmoja, lakini bado kuna wengine ambao wanakuja.
Naam.
Alafu pia shirika la raga pia imetia maanani kwa physical conditioning ya vijana.
Naam.
Hii team walikuja pamoja February, wamekuwa wakifanya mazoezi wakiangazia kuna hizi mechi za African Cup ambazo ni muhimu, sababu tukishinda mwaka huu, mwaka ujao itakuwa ni kama qualifier ya World Cup.
Naam. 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 Naam.
Ndio.
Swali la mwisho, je, hatma ya kocha Friday ni ipi?
Jinsi mwenyekiti wetu Mwangi Mzee alivyosema, ni hivyo.
No. Aha.
Mimi siwezi, ni hivyo.
Ni hivyo, kuna Mkenya hakumsikia.
Hakuna Mkenya alikosa kumsikia, alinukuliwa na vyombo vya habari.
Naam. Vyombo vya habari. Naam, Kwamba bado yupo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wasitie wasiwasi.
Ndio.
Na Mike, shukrani sana, tungeendelea na mdahalo huu lakini katika siku za usoni. Tunawatakia kila laheri katika timu nzima hii ya raga ya Kenya.
Sawa sawa.
Na mtazamaji, ilikuwa ni majadiliano ya moja kwa moja hapa na afisa wa mawasiliano kutoka muungano wa raga humu nchini Mike, ambaye ametueleza mipango ya baadaye ya timu ya raga humu nchini, hasa katika kuwania pengine siku moja tuweze kushinda tushinde katika mashindano ya dunia katika mchezo huu wa raga.
Asante.
Tukisonga mbele katika taarifa nyingine ni kwamba Usain Bolt alithibitisha ubabe wake katika mita 200 baada ya kuandikisha muda bora wa dunia kwa sekunde 19.73 jijini Paris. Mkenya Ezekiel Kemboi alishinda mita 3000 kuruka viunzi na maji na kuandikisha muda wa kasi zaidi mwaka huu wa dakika 7 sekunde 59.3.
In the last 20 or 30 meters.
Mbio za mita 3000 kuruka viunzi zilitawaliwa na Wakenya kama ilivyotarajiwa na wengi, huku bingwa wa Olimpiki mwaka uliopita Ezekiel Kemboi pamoja na Mkenya Paul Koech wakijaribu kustahimili upinzani mkali kutoka kwa Mfaransa Mexi Benabad. Ezekiel Kemboi alionyesha umahiri wake katika mbio hizi ilipotimia mzunguko wa mwisho, viunzi vitatu mbele yake. Kemboi alimaliza wa kwanza huku akiandikisha muda mzuri zaidi mwaka huu wa dakika 7 sekundi 59.3. Mfaransa Mexi Benabad alimaliza wa pili huku akiandikisha muda mzuri zaidi kwa kuwekwa barani Uropa ikiwa ni dakika 8.9.
Meter race featuring world record holder Usain Bolt.
Katika mbio za mita 200, Usain Bolt alionyesha ubabe wake na kuandikisha muda bora zaidi mwaka huu wa sekundi 19.73. Bolt aliongoza mita 40 za mwisho huku Mjamaika mwenzake Warren Weir akiwa wa pili na kuandikisha sekundi 19.92. Bolt alivunja rekodi ya mwaka wa 90 uliowekwa na Marekani Michael Johnson wa sekundi 29.1 katika mbio hizi. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Mwanariadha Joseph Mengwa na bingwa mbio za Mumbai Marathon upande wa kinadada Valentine Kipketer ndio washindi wa makala ya mwaka huu ya Sotokoto Safari Half Marathon yaliyoandaliwa asubuhi ya leo.
Licha ya kijibaridi kilichotanda jijini Nairobi, wanariadha walikusanyika katika bustani ya Uhuru kwa mbio za Sotokoto Half Marathon.
Na baada ya kilomita 12 Joseph Collins Mengo alitimka na kusalia uongozini, huku akifuatwa kwa karibu na bingwa wa kitaifa wa mbio za nyika Philemon Rono na kumaliza katika muda wa saa 1 sekunde 01.32. Dickson Chuma alikata utepa nafasi ya tatu, lakini alichujwa baada ya kupatikana na kosa la udanganyifu, kwani aliingilia katikati na Steven Chemlanyi akatoa nafasi yake.
Haikuwa mbaya vile tena. Ilikuwa mzuri kwangu.
Leo weather haikuwa mbaya sana mpaka sasa hivi naona nimejaribu sana.
Bingwa wa mbio za Mumbai Marathon Valentine Kipketer aliibuka mshindi upande wa kinadada kwa kuandikisha muda wa saa 1 sekunde 10.76. Georgina Rono aliyemaliza mbio za Boston Marathon mwaka jana wa pili alimfuata, huku bingwa wa Kass Marathon mwaka jana Purity Kimeto akiwa watatu.
Nilipoanza nilianza na speed, lakini saa ile narudi nilikuwa chini kidogo.
Amos Kiplimo alishinda mbio za kilomita 10,000 mbele ya Josephat Kiprop, huku Philomena Chepchirchir akihifadhi taji lake la mwaka wa 2012. Washindi walituzwa shilingi 250,000. Kinyume na mashindano ya mwaka jana, mashindano ya mwaka huu ya mbio za Sotokoto Safari Half Marathon hayakushuhudia mibabe wa mbio hizi wakishiriki, kwani baadhi yao kwa sasa wanajiandaa kushiriki mashindano ya kitaifa ya riadha wikendi ijayo. Victor Ugale, KTN, katika bustani la Uhuru, Nairobi.
Dereva Baldif Chaja ndiye mshindi wa makala ya 61 ya mbio za magari ya KCB Safari Rally yaliyoandaliwa katika eneo la Kajiado. Boldi kwa jina la kimajazi alimaliza kwa muda wa masaa 2 dakika 51.3 mbele ya Azal Anwar, Quintin Michel na Frank Tundo.
Baada ya upinzani mkali ulioshuhudiwa hapo jana, Balev Chaga alitumia fursa ya kutokuwepo kwake Carl Tundo na kushinda awamu ya 61 ya mbio za magari ya KCB Safari Rally alipoweka muda wa masaa 2 dakika 83 na sekunde 22. Carl Flash Tundo alipata hitilafu kwenye injini yake na kupoteza nafasi yake ya pili kwenye kivumbi hicho. Hata hivyo, upinzani kutoka kwa madereva wa kimataifa Essa Mohamed, Jas Mangat, wale wa karibu Ian Duncan, Carl Tundo na Zanwar haikuwa rahisi kwa ushindi wake wa leo.
I don't think it's sunk in yet, but it's actually a very fantastic feeling. All the way driving here on the transfer, we're like, please get there, let's get there, let's get there. You know, it's not over until you're actually here at KCC.
Kwenye mbio za magari humu nchini, Balev Chaga alizidisha uongozi wake kwa kuongeza alama 120 na kumweka katika nafasi bora ya kushinda mbio za kitaifa mwaka huu, ikumbukwa kwamba imebaki raundi mbili pekee mwaka huu.
It's a shame that Tundo and Ian didn't finish this rally, though we had a good fight with Tundo the whole of yesterday. And this morning was, we had a bit of a gap on him, but it wasn't very comfortable. And being first on the road, we had no idea what was happening behind us. But he had punctured and he ended up blowing his engine, and we ended up pushing through the stage, and luckily we got through clean. And here we are with, I think it's a massive lead to the second position driver. But for the championship, it means we get top points, which is quite a lot for Safari. It's 120 from the normal 80 you get in the Kenya National. And we already had a 40 point on Ian, so that makes it quite comfortable.
Dereva wa timu ya Libya Zanwar alikuwa wa pili kwenye mbio hizo na kuweka muda wa masaa 2 dakika 81 na sekunde 21, huku Quinton Michel akiwa wa tatu. Babake Carl Tundo, Frank Tundo, alimaliza katika nafasi ya 4. Nicholas Mudimba, KTN Michezo.
Gor Mahia iliteka mji wa Mombasa na mashabiki wake waliovalia sare zao za kijani kibichi wakatawala michuano wao dhidi ya Bandari katika uga wa Mbaraki, wakatoka na alama 3 na kuendeleza shangwe na mahanjam ya kila aina.
Mashabiki wa Gor Mahia nusura wazue kioja walipoteta kuwa wanatozwa ada ya juu shilingi 300 badala ya shilingi 200 au moja ambayo hutozwa timu nyinginezo zikicheza katika uwanja huu wa Mbaraki. Uwanjani gusagusa za Bandari zilipendeza, walakini hazikuzaa bao lolote.
His height to the advantages that Gor Mahia is trying to utilize. This one is in the net. It's David Owino. And it's the defender who puts the ball into the net. It's a sea of green celebrating that goal for Gor Mahia.
Leo tumewaweza, tumewabwaga. Wanaweza kweli.
Baba aliniambia tunaenda kutoka na bao moja. Sasa hii tunarudi bara. Maombi yangu baba amesikia.
Nje ya uwanja sherehe za mashabiki zilizidi, waliokunywa madafu, walioimba na waliocheza densi. Hapa hata mwanahabari hana budi kutii amri. Ikabidi nipige simu bandia nimwelezee baba kuwa Gor Mahia wametoa ushindi.
Ilivyo kawaida, walifika kwa wingi na hawakuacha haiba, mbwembwe na madaha zao nyuma. Baada ya kutoa ushindi katika uwanja wa Mbaraki kwa bao 1-0, bila shaka mashabiki hawa wamejitokeza barabarani wakisherehekea kwa nyimbo, densi na kulazimisha wenyeji kufahamu kwamba wamesiga Mombasa jinsi ambavyo wanasema, badala ya kumaanisha wamefika Mombasa. Jina langu ni John Juma kutoka katika mji wa Mombasa.
Naam, shukrani sana John Juma kwa taarifa hiyo. Bila shaka pia umefurahia mchuano huo. Naam, katika makala ya enzi zao tunaangazia mashindano ya mchezo wa tenisi, mchuano wa kwanza kabisa. Jamani, kweli sketi zimetoka mbali, kutoka ndefu hadi siku hizi zinakuwa ndogo kama mshipi. Naam, bingwa wa mbio za mita 3000 kuruka maji na viunzi Ezekiel Kemboi ametamba sana duniani, si kutoa ubingwa tu bali pia kunengua viungo ashindapo. Na basi kwa picha hizo za Ezekiel Kemboi ndio navuta pumzi kidogo, narudi kwa muda usiokuwa mrefu na taarifa zetu za hii leo. Usende mbali.